Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpa nafasi kijana mmoja anaitwa Radhia. Alimwambia Radhia, naambie nimwambie nini Mwenyezi Mungu unalohitaji aweze kufanikishia. Kumbuka Radhia ni kijana dhaifu masikini. Akamtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kweli Mtume, unataka niombe ninachokitaka? Mtume akamwambia omba. Wazungu wanasema golden chance. Unapata chance ya kutana na mtu mzito kumwambia shida zako, afu wewe unaambiwa sema. Radhia akamwambia, natamanna murafaqata ila janna ya Rasulullah, natamanna murafaqata ila aljanna ya Rasulullah, natamani niende na wewe peponi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa Mwijaku, huyu haitwi Radhia, Radhia huyu haitwi Radhia. Radhia ni jina la kike, sio mwanaume. Na huyu aliyekuwa akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Rabia, Rabia sio Radhia.
Radhia akamwambia, natamanna murafaqata ila janna ya Rasulullah.
Halafu sio kwamba natamana, hakusema natamana. Ukisema natamana kwa maana tunatamani. Sasa huyu Rabia aseme tunatamani, yeye na nani? Wakati aliyeambiwa kwamba omba, tamani ni kitu gani wataka? Yeye akasema kwamba as'aluka murafaqataka fil janna, ninaomba kusuhubiana wewe peponi, sio kwamba natamana. Mwijaku, usiropoke ilmu bwana. Natamana, natamana ni nuni ya jamu hiyo, kwamba tunatamani. Ukitaka kusema masala ya kidini fanya tahqiqi, pekua kwanza bwana Mwijaku bwana. An Rabi'ata ibn Ka'b al-Aslami radhiyallahu anhu qala kuntu abitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama faataituhu biwudhuihi wa hajatihi. Rabi'atu ibn Ka'b al-Aslami anasema kwamba faqala li, akanambia Mtume, sal, omba. Faqultu as'aluka murafaqataka fil janna, ninaomba kusuhubiana na wewe peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, awa ghaira dhalika? Faqultu huwa dhaka, huwa dhaka, kwamba hilo tu, hilo tu, yaani we shida yako hata kusuhubiana na mimi tu peponi. Sema hilo tu, huwa dhaka. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi, basi nisaidie mimi juu ya nafsi yako kwa wingi wa kusujudu, kwa maana wingi wa kuswali. Hili ni jambo ambalo Rabia amemuomba Mtume kwamba naomba nisuhubiane na wewe peponi. Mtume akamwambia kama unataka hilo basi swali sana, swali sana, swala za suna hizi, swali swala za faradhi, za suna pia uswali. Sasa Mwijaku, masala ya kidini sio ya kuzungumza tu umeamka usingizini ukaanza kuropoka. Sasa ukitaka kuona kwamba masala ya kidini unatakiwa uhakiki, sikiliza hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajhatu wajhi alladhi fatara as-samawati wal ard, wajhatu wajhi alladhi fatara as-samawati wal ardi hani.
Halafu sio fatara samawati wal ardi, ni fatara samawati wal arda, maf'ulun bihi hiyo. Fatara samawati wal arda, sio wal ardi. Hii hapa hii wajjahtu wajhi alladhi fatara samawati wal ardhi, yani uso wako ndo ulioumba mbingu na ardhi. Mwijaku, uso wako, maana kusema wajjahtu wajhi alladhi, Ismu mausuli umeifanya kwamba ni sifa ya wajihi, tena wajihi ambao umetia dhamiri ya nafsi, kwamba dhamiri yako kwamba nimeuelekeza uso wangu ambao umeumba mbingu na ardhi. Kwa maana Mwijaku, uso wako ndio ulioumba mbingu na ardhi. Tena kwa mbwembwe ulizokuwa nazo ulipofika kusema kwamba wajahatu wajihi, ukainua uso wako juu, alladhi, ambao usawasawa ni kusema ya kwamba wajahatu wajihia lilladhi fatara samawati wal arda, wajahatu wajihia lilladhi fatara samawati wal arda. Hiyo ndio sawa, hiyo ndio sawa Mwijaku, sio wajahatu wajhi alladhi. Sasa mdomo wako sijui umekaaje Mwijaku, amako waropoka waongea yani mpaka umeshaona sehemu ya dini pia ni ya kuropokea. Ha? Ah, Mwijaku, usitake kwamba kila kitu ukijue wewe. Wewe ni nani kila kitu ukijue? Upande wa dini acha. Kama wataka uijue dini, soma. Nunua vitabu hapo Mtoro vingi tu hapo msikiti wa Mtoro. Kuna maduka ya vitabu, nenda kanunue Mwijaku bana. Usituone sisi wapuuzi ama wajinga ambao tunaongea mambo ya mitandaoni, lakini tukiongea Kiarabu twapatia, kwa sababu tuna vitabu. Mwijaku, sisi tuna vitabu. Wallahi sisi tuna vitabu. Tuna vitabu ambavyo hata baadhi ya mashehe wa Dar es Salaam hawana vitabu hivyo. Wallahi na hapa ndio utaona sisi ndimi zetu ziko na ufasaha wa lugha ya Kiarabu. Tunajua faili ni nani, mafuuli ni nani, eh? Isim faili ni nani, isim mafuuli ni nani, isim mausuli ni nini, eh? Tunajua vyote hivyo kwa sababu tumesoma na tumesomeshwa. Nenda Shamsu Maarifa kasome pale kwa Sheikh Samir bin Sadiq. Huyo ndio mwanachuoni aliobaki. Kasome, ukikaa pale utapiga goti usome. Ukitoka pale umetakata ulimi wako.
Yuko mshairi mmoja anasema, kad takhatwaka shababi wa taghashaka mashibu fa
Kad takhattaka shababun wa ghashiyaka almashibu. Kad takhattaka shababun wa ghashiyaka almashibu. Ashababu ndio faili wa khattaka. Kad takhattaka shababu, umekupita ujana. Wa ghashiyaka almashibu, na mvi zimekufunika. Kwa maana ushakuwa kijana, ujana umepita, sasa umekuwa mzee. Kad takhattaka shababu wa ghashiyaka almashibu. Tena mashibu pia ni faili wa ghashia, kwa maana kwamba mvi zimekufunika. Ulikuwa kijana, ujana umepita, ujana umekupita, sasa mvi zimekufunika. Wanadaka rada fastaidda ya labib, kifo kinakuita, jiandae ewe mwenye akili. Ewe mwenye akili, jiandae, kifo kinakuita. Innama dunya kadhilli zailin, hakika si vinginevyo dunia ni kama kivuli chenye kuondoka. La yadumu fiha, la yadumu nuru fiha wala alghurubu, haudumu mwanga ama mchana wala giza, havidumu, hakuna vinavyodumu katika dunia. Kwa hiyo unaambiwa jiandae. Narudi kwako Mwijaku, mambo ya kiilmu siyo ya kuyaropokea. Usiufanye Uislamu ama ilmu kama ni mtu anaweza akairopoka, hata mtu mjinga mjinga akaropoka tu akaiongea. Ilmu ni yenye kuheshimiwa, ilmu inatakiwa iheshimiwe. Ukimwona mtu amesoma ilmu, amefanya kazi, ukiwa hujui nyamaza, sio lazima uonekane wajua. Sasa utaonekana vipi wajua wakati hujui, eh? Utaonekana vipi wajua wakati hujui? Wewe mwenyewe hujui kama hujui, eh? Mwijaku, wewe hujui kama hujui. Hakuna kitu kibaya kama hicho cha kutokuwa hujui na hujui kama hujui. Mwijaku, mimi naitwa Ustaz Juma na Musoma.
Ninaitwa Ustaz. Nilibadilisha jina hili nikaandika OSTAZ, Ostaz, lakini asili yake ni ustadhi. Ustadhi, unajua maana ya ustadhi wewe? Kwa hiyo sasa, kwa sababu niliingia katika mambo ya hayo unayajua wewe lakini inshallah alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ataniepusha na aniepushe inshallah. Mwenyezi Mungu aniepushe, nisipende tena mambo ya muziki, nije katika dini. Kwa hiyo sasa sikuitwa tu ustadhi hivi hivi Mwijaku. Wewe ni Mwijaku, mimi ni Ustadhi Juma. Kwa hiyo usinione mimi nikizungumza masala ya kiilmu mitandaoni unataka na wewe uniige. Ah, Ustadhi Juma mbona naye anazungumza mambo ya kiilmu watu wanashangaa. Ah, kumbe jamaa amesoma, kumbe jamaa amesoma. Ngoja na mimi niwashangaze watu kwamba kumbe Mwijaku amesoma. Wewe hujasoma bwana. Ilmu, achana na mambo ya kiilmu, uyajui, soma kwanza.